Nianze tu kwa kutoa pole kwa familia, ndugu jamaa na marafiki waliopatwa na mkasa huo wa ajali, na nimpe pole sana Mheshimiwa Innocent Bashungwa kwa sababu tangu jana amehangaika sana na jambo hilo, kwa sababu abiria wengi waliokuwa kwenye basi hilo wanatoka kwenye jimbo lake, na kwa kweli tumeshughulika naye sana kuhakikisha kwamba huduma inapatikana kwa majeruhi pamoja na wenzetu ambao mauti ulimkuta. Nimwambie tu Mheshimiwa Milinga kufuatana na mwongozo alioomba, nakubaliana anafanya kazi ya kibunge ya kutetea wananchi, na hata jana kwenye swali lake aliongelea masuala ya faini, lakini niseme kwamba taarifa za awali tulizopewa, chanzo cha ajali hiyo sio mashimo ya barabarani peke yake. Chanzo cha ajali hiyo ni mwendo kasi. Kwa hiyo yule dereva alikuwa anaenda mwendo kasi sana, na alipokutana na shimo, gari ile ikakata bimu ile, alafu ikawa imepoteza mwelekeo, ndipo ikaenda kugonga lile basi la abiria. Kwa maana hiyo, kama dereva angekuwa anaenda kwa mwendo unaostahili, kwanza yale hayakuwa mashimo ya kushindwa kupita, kwa sababu magari yamepita siku nzima na yeye amekuja kupata ajali baadaye. Kwa maana hiyo tatizo lilikuwa lile lile la mwendo kasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama jana nilivyosema kwamba sisi tunapotoza faini, lengo letu sio kupata ile fedha, lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunawakumbusha kutokwenda kwa mwendo wa kizembe, mwendo wa kasi ambao unaweza ukasababisha madhara hayo. Na kwa kuwa imeonekana kwamba watu wameshachukua kwa mazoea hayo mambo ya kutoza faini, na inawezekana kwenye fikra zao wanaona pia kama vile sisi tunakusanya fedha, lakini hawaoni kwamba tunafanya hivyo kuhakikisha kwamba tunalinda usalama wao, kwa sababu wamebeba maisha ya watu na wengine wanategemewa na wengine hawana hatia, wanaenda kwenye ajali kwa ajili ya uzembe wa mtu mmoja. Naelekeza jeshi la polisi popote pale watakapokamata dereva anaenda mwendo kasi, pamoja na hiyo ya kutoza faini, wamweke ndani na wasimwachie mpaka watakapompeleka mahakamani, ili hatua zaidi ziweze kuchukuliwa. Na akitoka kule, kama rekodi zake ni za mwendo kasi kama nilivyosema jana, aweze kunyang'anywa leseni ile na asiendelee tena kuendesha magari ambayo yanasababisha ajali na kupoteza maisha ya watu kama hivi ilivyotokea. Tuna rekodi nyingi za watu ambao wanakuja kupata ajali huku wakiwa na risiti ambazo walishaandikiwa za faini na kuona hawa walikuwa wanakusanya hela labda kama ambavyo watu wanachukulia, na baadaye wanapoteza maisha. Kwa maana hiyo, hili ni jambo ambalo hatuwezi tukaendelea kulivumilia. Tunapoteza maisha, tunapoteza Watanzania ambao hawakuwa na hatia, wakamatwe. Na kwa vyombo vya abiria kwa vyombo vya mabasi wanaobeba abiria, kila basi liwe na madereva wawili, ila ili ikitokea mmoja ambaye hajui kufuata sheria za barabarani akikamatwa, mwingine aweze kuendelea na safari, huyu awekwe ndani na baadaye aweze kupelekwa mahakamani, ili tuweze kuchukua hatua kali ambazo zitatuhakikishia tunaachana na uzembe huu wa kupoteza maisha ya watu bila sababu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukienda kwenye takwimu, zaidi ya ajali 1500 zimetokana na mwendo kasi. Ni kidogo sana ambayo inatokana, ni kama ajali 89 hivi kuanzia mwaka 2006 ndizo ambazo zinatokana na matatizo ya barabara. Kwa maana hiyo, hatuwezi tukasema ajali hizi zinatokana na ubovu wa miundombinu. Miundombinu sasa hivi katika nchi yetu si tatizo. Barabara katika nchi hii ukichukulia kwa ukanda wa Afrika Mashariki, nchi yenye barabara bora ni nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tatizo limekuja baada ya kuwa barabara ziko bora namna hiyo, madereva wetu hawafuati sheria, wanaendesha kwa kasi, wanaendesha kwa uzembe, ndio matatizo kama haya yanajitokeza. Kwa maana hiyo tutachukua hatua hizo, na leo hii nitakutana na waziri wa ujenzi ili tulijadili ili kama yapo na yale ambayo yamekaa yanasababishwa uzembe ambao unatokana na kisheria, tuwatume watendaji wetu waandae mapendekezo, tutapeleka kwa mwanasheria mkuu wa serikali ili tuweze kurekebisha sheria ziwe kali zaidi kwa wale wanaofanya uzembe wa aina hii, kwa sababu hatuwezi tukaendelea kuvumilia watu wakipotea kwa sababu ya uzembe wa mtu mmoja mmoja ambaye hajali maisha ya watu wanaowabeba. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, Niwaombe waheshimiwa wabunge wanaotoka mkoa wa Kagera walioguswa na jambo hili pamoja na familia zote ambazo zimepatwa na jambo hili wawe na moyo wa ustahimilivu. Serikali tutachukua hatua kali kwa haya ambayo yamekuwa yakijitokeza ili tuendelee kukomesha tabia hii. Naona imeanza kurudi tena kwa kipindi kirefu sana, tulishaidhibiti kwa kiwango kikubwa, na tutatumia na mawazo aliyotoa Mheshimiwa Mwamoto ya kuweza kwenda na kwenye teknolojia ili kuweza kupanua zaidi wigo wa kuwakamata hao wazembe wanaofanya matatizo ya aina hii na kuleta hasara na vilio vikubwa kwa jamii nyingi hapa nchini Tanzania. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.